Hii ni mechi ambayo kwangu mimi katika dimba la Lake Tanganyika, of course ni dimba gumu sana, lakini sio kwa Yanga. Nimewahi kushuhudia Yanga anacheza pale, hajawahi kupoteza mchezo pale, lakini Simba amewahi kupoteza pale. Simba naye alitolewa kwenye michuano ya CRDB Federation, ilikuwa katika hatua ya robo finali if I'm not mistaken, unakumbuka hiyo sio? Lakini pia Simba wanashinda pale huwaga inakuwa kwa mbinde sana sana sana. Utakuta bao moja tena dakika za jioni bao hilo moja litapambaniwa kweli kweli, lakini Young Africans pale kama vile wamekuwa wakishinda hivi, hata kama mechi itakuwa ngumu, dakika ya kwanza hadi ya 15 hadi 30 za kipindi cha kwanza au hata half time nzima, lakini Yanga wakija kipindi cha pili huwa wanafanya comeback ya maana sana. So nimeshuhudia Yanga ambayo imetamba sana katika ule uwanja wa Lake Tanganyika, lakini walikuwa ni makocha wengine kina Mohamed Baresi na wengine, lakini kwa sasa yuko Jamhuri Kihwelo Julio Pereira Tarantini ambaye huyu ameongea sana, na mimi nachoamini makocha, kocha wa mpira haongei sana. Julio ni kocha wa mpira mwanasiasa, kitaalamu au kizungu wanasema a politician coach, yaani kocha ambaye anapenda zaidi kuongea masuala ya siasa za mpira, lakini sio kuongea kiufundi, kwa sababu ameongea kwamba yeye hawezi kurithi mtu kufungwa. Siku zote wanarithi tu mtu aliyokufa, hakuna mtu aliyokufa pale, sio? Na anasema yeye hajawahi kufungwa na Yanga goli 5, walifungwa wengine. Kwa hiyo sio yeye hawezi kwenda kurithi hizo goli 5 ambazo alikuwa anafungwa makocha wengine. Lakini pia hapo hapo anazungumza, anasema Yanga ina safu butu ya ushambuliaji kuliko Simba. Anasema Simba kwa sasa ina safu bora ya ushambuliaji kuliko Yanga. Na akamention baadhi ya wachezaji akisema mfano mtu kama Dube, akasema Dube ni opportunist, yani ni mchezaji ambaye yeye ni mchezaji wa nafasi, anatafuta nafasi afunge, lakini sio yule mchezaji ambaye atawavuruga kisaikolojia, atawaumiza, yani kwamba kila wakati atakuwa anawasalimia. Lakini pia akasema pale Mudathir haya basi ni mchezaji mjanja mjanja tu, yani mjanja mjanja Ya uwanjani, sio mchezaji wa kutiisha hivyo.
Uwanjani.
Akasema pia pale Pacome ni dribbleur mzuri, yani ni mchezaji ambaye anaweza kukimbia uwanjani, yani ana mikimbio mizuri kwa maana yake. Kwa hiyo haja mention mchezaji wa Yanga hatari hata huyu mmoja, yani haja mention mchezaji wa Yanga hata huyu mmoja. Huyo ni kocha wa mpira, yani huyo ndio Julio sasa. Kwa hiyo kuna wakati acha professional iongee, acha professional ifanye kazi, halafu mambo mengine yatokee baadaye. So to me, kwanza aliwa disrespect Yanga, aliwachukulia Yanga kama underdog team tu ya kawaida, labda kwa sababu yeye alikuwa Simba kindakindaki, amecheza Simba, akawa kocha wa Simba, labda anaenda kuingiza sasa huo upinzani wa jadi kwenye hiyo mechi dhidi ya Yanga. So to me nafikiri mbinu kali sana na namjua Abdulhamid Moalin ni kocha ambaye ana silaha nyingi sana za kivita, nafsi pia kila mchezaji. Najua Allan Okello ni mchezaji bora wa mwezi wa 5, atakuwa anatamani kupambana ili kuweza kuchukua tuzo ya man of the match ya mwezi huu tena wa 6, kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanamtazama Mashujaa ambayo pia na wachezaji wagumu katika eneo la kiungo, wachezaji wenye uwezo mkubwa kina Dunia Lwenge, kina Yusuf Dunia Lwenge, lakini pia pale juu wana washambuliaji kina Jafari Kibaya, kina Mgunda wako na uwezo mkubwa sana wa kucheza, lakini pia wana safu bora ya ulinzi kwa sasa.
Young Africans imekuwa ikizungumzwa kwenye midomo ya watu, hasa wadau wa soka wanazungumza kwamba imeshuka kiwango na pengine wanatumia nguvu kubwa kuweza kupambana, lakini Young Africans hiyo hiyo imeacha alama dhidi ya Dodoma Jiji, lakini bado inaendelea kupata alama kwenye timu zingine. Pengine tutarajie kuona pengine hii raundi hii ikawa ndio ngumu zaidi, na kama kila timu ikishinda mechi zake, kwa maana hivyo Young Africans atakuwa bingwa.
Kabisa. Yanga ana mechi ngumu, ana Mashujaa Yanga huyo, ana Azam, ana TRA. Hizo ni mechi moja ya mechi ambazo ni ngumu. Of course Mashujaa kwa Yanga tumeshawahi kusema kwamba huaga sio tough kihivyo, sababu anafungwa goli 5 last season, kafungwa goli 6 hapa kwenye ardhi hii hapa hapo katika uwanja wa KMC. Unaona, yaani Mashujaa kwenye ligi hii wamekuwa wakutana na Yanga wanapapara, kwa sababu wanatamani sana kupishana Yanga. So wanakutana na timu ambayo ukipishana nayo tu imekula kwako, lakini ukicheza kimkakati unaweza ukawazuia. Hii ni timu ambayo kama leo Yanga akishinda, unamwona kabisa tayari Yanga anaenda kwenye mbio hizo za ubingwa, kwa sababu atakuwa anaendelea kuongeza hilo gap, kwa sababu Simba anacheza kesho. Kama Yanga atashinda, na maana gap linapanda hadi la pointi 5 tena, sio?
Alafu Simba kama atashinda linasogea tena gap la pointi 2. So nafikiri ndio mwendo utakavyokwenda. Akimesa tu kidogo tu Yanga Afrika.
Pengine game dhidi ya Mashujaa ndio inatoa taswira zaidi ya kwenda kukumbana na akina Azam FC, Singida pamoja na Pamba Jiji.
Goodbye. Yeah, kwa sababu wanasema kitaalam siku zote kukiwa na FIFA break au mapumziko yoyote kutokana na michuano labda ya kimataifa na vitu kama hivyo, kuna vitu vingi sana huwa vinapungua kwa wachezaji. Wachezaji wanaweza wakawa wanafanya mazoezi ya kawaida, lakini wakakosa mechi za kiushindani ambazo zitawafanya wachezaji wawe na ile intensity, wawe na ile physique, unaona bana, lakini pia wawe na ile kitu inaitwa endurance, determination na kila kitu. Lakini kwa maana kwamba wanacheza na Mashujaa ambao pia nao walipumzika, wachezaji wanaweza wakawa miili yao imerejea kwa kasi, najua watakuwa wamekata kwenye mazoezi, lakini mwisho wa siku huwa inapunguza ile kasi ambayo walikuwa wameanza nayo na kumalizana nayo kabla hawajaenda kwenye mapumziko. So hii mechi ya leo ni mechi ambayo naipa asilimia kubwa Yanga kushinda. Hiyo ni moja, kwa sababu wana individual brilliance, yani mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na hicho ndicho ambacho huwa kinawalipa. Wewe imagine una mtu kama Max Julio hajamzungumza. Julio anaweza akaambia wachezaji wake kamkamateni Muda, kamkamateni Okelo, kamkamateni Pacome. Lakini kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Kuna mtu anaitwa Prince Mpumelelo Dube ambaye yeye anasema ni opportunist of course, lakini mchezaji ambaye anatembea eneo kubwa la uwanja, anapita huko, anapita huko, anatengeneza nafasi. Wanaweza wakamkamata Dube asifunge, lakini Dube akatengeneza nafasi. The same as Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye yeye ndo mfia timu, anaibeba Yanga mabegani. Yule mchezaji hata umkabe vipi, lakini atafika kwenye box lako. Kama hajafunga utampiga kiatu, itatokea penalti ama foul nje ya box. Okelo anapiga curve pale anafunga. So Yanga ina wachezaji wengi sana ambao wana skills, wanaweza wakaamua mechi. Una mtu kama Pacome. Kumkamata Pacome ni kazi. Unaweza ukamkamata Pacome lakini ukashangaa ametokea huko mtu asikojulikana akafunga goli. So kina Okelo wako pale, kina Duke Abuya wako pale, kina Maxi Mpia Nzengeli wako pale.
Akina Okello.
Huyo huyo muda unasema mjanja mjanja. Na always mjanja mjanja ndo anafunga, kwa sababu ukiangalia huyu nani Mudathiri, mara baada ya kutoka kwenye majeraha yake yale alikaa muda kidogo, alikuwa hajakaa sawa sawa, lakini alipokuja kurecover anafunga magoli, anafunga goli 2 kwa mechi na anafanya makubwa sana. So mimi nafikiri Mashujaa wana kila sababu ya kupambana ili kumzuia Yanga asimfunge goli nyingi, ila mimi naiona Yanga ndio ikimfunga Mashujaa goli nyingi ili kujibu ile kauli pia ya Julio. Na of course unajua kocha anaweza akaongea maneno makali, lakini mwisho wa siku wachezaji wa timu pinzani wakahamasika, Yanga ndio wakahamasika sasa, okay, huyu kumbe kaongea hivi, ngoja tukamuonyeshe uwanjani. Ukawapa hasira wale wachezaji na wakaenda wakafanya balaa. Na Yanga wana wachezaji maturity ambao wanajua kwamba sasa hivi wakimess up kidogo ubingwa wanaopoteza. So hii ni mechi ambayo wanataka waichukue kwa 100% ili hesabu zao zingine wakazipige dhidi ya Azam, kwa sababu mechi ya Azam ndio mechi pekee ambayo inaweza katenganisha mstari wa ubingwa wa Yanga msimu huu. Kwa sababu wanacheza na Azam tarehe 21 Juni, hiyo ni CRDB Federation pale Mwanza. Wakitoka wanapumzika siku moja, ya pili, ya tatu ni mechi tena ya ligi dhidi ya Yanga Afrika, ambapo Yanga anacheza hiyo mechi na Azam siku tatu baada ya kutoka kucheza mechi ya nusu finali ya CRDB Federation.
Ya Fountain Gate.
So wachezaji watakuwa wamemwaga sana jasho, wametumika sana, majeruhi watakuwa wametengenezwa pengine wa kutosha. So inawezekana Azam anaweza akapoteza CRDB, lakini Azam akaja kakaza kwenye ligi. So Yanga wao wenyewe wanajua mechi ambazo wanakutana nazo sasa hivi mapema kabla ya kwenda kwenye CRDB na Azam na kabla hawajakutana na Azam, wao wamezitafuna vizuri. Wana mechi na hawa Mashujaa, wana mechi na Fountain Gate, si ndio? Wana mechi na Azam FC, lakini pia wana mechi na nani hawa? Ukiangalia Fountain Gate ndio ushawataja na TRA pia.
Fountain Gate.
So utaona mechi za Yanga jinsi ambavyo zipo. So nafikiri Yanga ana nafasi bado ya kutetea ubingwa wake kama endapo atatafuna vizuri hizi mechi ambazo ziko mbele yao. Ila mechi ambayo mimi pengine na wasiwasi nayo kwa Yanga labda ni Azam FC. Hiyo ndio mechi ambayo mimi na wasiwasi nayo kwa sababu Azam wana wachezaji wengi wenye ubora na Faisal hapendi siku zote kutoka mtupu. Akikutana na Yanga anacheza tofauti kabisa na Faisal ambaye tumezoea kubora siku zote. Ila kwa hii ya leo namuona Yanga anaenda kushinda kwa idadi tu kubwa ya magoli.
Kesho tena Simba anaye Pamba Jiji ambaye walitoka naye sare kule Mwanza CCM Kirumba.
Simba Sports Club leo kesho anacheza na Pamba katika uwanja wa KMC. Simba hatataka kupoteza mechi. Kama mke wa Brown yeye alikuwa anasema kwamba anashangaa kwa nini haioni Arsenal kule ikicheza Arsenali kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Ndio mashabiki wengi wa Simba pia wameimisi sana Timu yao.
Mwanamichezo, hii ni Neli TV. Tulikuwa tukizungumza na David Pasco Friji Bovu maarufu kwa jina hilo, mchambuzi wa kandanda hapa nchini Tanzania. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia. Cha muhimu ni wewe kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Langu jina ni Queen Liz. Hadi wakati mwingine, bye bye.